Hello, karibu sana katika uwanja wa Kaitaba. Hapa ni Bukoba, katika uwanja wa nyumbani katika michezo yao sita ya mwisho kucheza kwenye NBC Premier League. Baada ya ushindi katika michezo 8 na sare 9, wakipoteza michezo 9 kadhalika. Mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Tanga akisaidiwa na Sudi Hussein na Abdulaziz Ali. Ramadhan Chalamanda anarejea golini katika kikosi cha Kagera Sugar, wakati Abubakar Sabiani akicheza upande wa kulia leo hii. Wakati kwa upande wa Biashara United langoni ni Daniel Johannes Mgore, Francis Baraza dhidi ya waajiri wake wa zamani, wakati Khalid Adam kocha wa zamani wa Mwadui Football Club na African Lyon. Nasoro Mwinchui anapuliza kipenga kwa sheria ya kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo wa ligi kuu ya NBC ni Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United Mara. Uwanja ni Kaitaba. Huu mara kadhaa wamekuwa wameutumia uwanja wa Nyamagana kama uwanja wao wa nyumbani. Kadi ya kwanza ya njano ikitoka kwenye mfuko wa mwamuzi Nasoro Mwinchui na inaonyeshwa kwa mlinzi wakati wa Biashara United Mara Salom Kipaga akicheza ndivyo sivyo kwa Amis Chiza. Luhende nje. David Charles Luhende amejitanabaisha kwamba yeye ni mzuri kwenye mipira ya kutenga. Imewekwa kwa Christian Ziga, anafanikiwa kuondoka nao. Christian Ziga amepita Jackson Green, lakini mpira unadhibitiwa njiani kwake tena. Christian Ziga anaupoteza kwa Luhende. Kagawa, hii nyepesi sana hii kwa Daniel Johannes Mgore. Mipango inatibuliwa, lakini bado wanaochukua tena umiliki wa mpira Kagera Sugar. Salom Kipaga akifanya kazi nzuri ya kumdhibiti Hassan Mwaterema. Huyo James. Sabiana cross anaicheza na inatolewa nje na inakuwa ni kona. David Charles Luhende na inswing corner inayokwenda upande wa pili. Pama Collins Opare sasa wako watatu mbele, offside, lakini pia ilikuwa out of control. Boniface Marco Maganga, Collins Opare, mwamuzi anasema ni mpira ndio uliochezwa, akuchezewa ndivyo sivyo. James Mwashinga anakaa imara. Christian Ziga, nice play, inawekwa pasi moja upande wa pili kwa Ambrose Awio, offside. Ambrose Awio hakika alikuwa katika eneo la kuotea na akanaswa na kibendera cha line 1. Mtego wa kuotea ulimnasa Nasoro Kapama. Hassan Omar Mwaterema na cross nzuri ndani huku, nafasi kwao, anasimama imara Salom Kipaga, lakini bado mpira haujapotea. Inawekwa cross nyingine ndani huko, cheza Boniface Maganga. Jackson Kibirige ameumenya mpira. Hamis Chiza alitaka kuruka bicycle kick. Wanao wao sasa. Daniel Mgore, Maganga. Imewekwa pasi ndefu sasa akitafuta Collins Opare. Collins Opare! Hey! Apewe nini Collins Opare? Apewe nini Collins Opare? Aliomba mboga akapewa na chakula sambamba na kinywaji, lakini vyote amepiga teke. Anaucheza mbele Ramadhan Chalamanda, Leni Kisu. Jibu kwa kichwa Christian Ziga. Anachezewa ndivyo sivyo Ali Ramadhan Kagawani, free kick faida kwa wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Inawekwa mbele nzuri, Almanusura, lakini ni offside. Goal kick yuko wima Chiza. David Charles Luhende na cross anababatiza katika mwili wa Boniface Marco Maganga.
Na unampa maumivu, umebabatiza usoni ule kwa cross ya nguvu. Ali Ramadhan Kaga ana jukumu la kona, anaicheza kwenye nia post, anaondosha Jackson Harold Kibirige. Imewekwa cross ndani, anatoka na kuipangua Daniel Johannes Mgore kwa Ambrose Awio. Yeye dhidi ya Abubakar Sabian ni Ramadhan Chombo Redondo. Sasa Christian Ziga anapambana, bado anao Maganga, anaweka tena kwa Christian Agbes Ziga nje, goal kick. Leni Kisu wanao wao bado. Ali Ramadhan Kagawa sasa anaiweka cross ndani, anaikamata kwa mikono yake miwili Daniel Johannes Mgore. Atupele Jackson Green Chombo, umefika pasi ile kwa Christian Agbes Ziga, nafasi nzuri, anakamata Ramadhan Chalamanda. Nice try kutoka kwa Collins Opare. Najiuliza angepiga hivi kwenye nafasi ile ingekuwa. Luhende fanya interception, mpira unapita, anajichanganya mwenyewe Ali Nasoro Idi Ufudu. Imewekwa pass pembeni sasa kwa Ambrose Awio, nafasi kwa Biashara United Mara. Ambrose Awio, mwamuzi anasema hakuna foul. Ambrose Awio alichanganya miguu akawekwa chini ya ulinzi akicheza na Apolinare Ngweko kwa upande wa Kagera Sugar, wakati James Mwashinga akicheza na Ramadhan Chombo kwa upande wa Biashara United. Ziga, Ambrose Awio anapita nao sasa, Nasibu Mpapi, Ziga, mwamuzi anasema hakuna foul. Mwamuzi anasema yeye anaona zaidi, hakuna foul kwa Christian Agbes Ziga. Alipita nao na akahakikisha kwamba yeye anaucheza mpira wa kwanza kabla ya mpinzani Nasoro Kapama akamkosesha utulivu na kwenda chini. Mpapi Nasib Salum analazimisha cross ndani, wanacheza Kagera Sugar na kuondosha vinavyompa wepesi wa kunyaka mpira. Ambrose Awio, mpira umekuja mbali sana na anaucheza Ramadhan Chalamanda. Kazi ni nzito kwelikweli kwa Khalid Adam, kocha wa Biashara United, katika mchezo wake wa kwanza tangu akabidhiwe jukumu. Tengwa kwa David Charles Luhende na cross nzuri ndani, bado hatari haijaondoka, inalazimishwa cross nyingine, mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Mwaterema leo hii yuko chini ya ulinzi mkali Waleni Kisu na Salum Kipaga alihakikisha anakula naye sahani moja. Leni Kisu, Collins Opare amekuwa wa kwanza kushinda mipira ya juu. Collins Opare. This is too fun not to laugh. Angalia ule mpira. Mwamuzi anaamuru kwamba ni mpira wa kutengwa na uchezo kuelekezwa Biashara United. Ramadhan Chalamanda, Nasoro Mwinchui anapuliza kipenga kumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Naam, zinaanza hivyo dakika 45 za pili katika uwanja wa Kaitaba, na wakianza kabumbu Biashara United Mara. Umiliki wa mpira Collins Opare naye kwa cross kwa Chiza, lakini anakataa tena. Apolinare Ngweko anachezewa ndivyo sivyo. Leni Vedastus Kisu, Leni Vedastus Kisu cheza uzuri kweli kweli kwa dakika 45 katika safu ya ulinzi kwa Kiunzi. Ramadhan Chombo anajaribu kutafuta nafasi ya kushoot, anafanya hivyo, deflection.
Alibabatiza ule mpira kifuani. Hiki ndicho kilichomweka chini. Alikwenda juu lakini Hamis Kiza hakwenda, ni kama alimkinga hivi. Mabadiliko, anakwenda nje Jackson Harold Kibirige na Mbaraka Yusuf Abeid anaingia kwa upande wa wanasupa Nkurukumbi katika eneo la ushambuliaji, akiingia Abdallah Omar Seseme. Inarushwa haraka ndani, nafasi kwao Atupele Green, lakini anakaa imara Steven Dua. Ambrose Awio sasa first touch yake inamhukumu ko Apolinare Ngueko nje, ameshazitengeneza sana, akaamua sasa hebu ajaribu bahati mwenyewe ya kupiga. Apolinare Ngueko salama na yuko vizuri. Ramadhan Chalamanda anacheza ndivyo sivyo. David Charles Luhende aliukosa mpira na akacheza miguu ya Christian Ziga. Ni kadi ya pili ya njano ya mchezo akionyeshwa nahodha na mlinzi wa kushoto wa Kagera Sugar David Charles Luhende. Ramadhan Selemani Chombo na mpira mzuri ndani, lakini Mpapi Nasib, mpira unapita ule bila kuucheza kwa mguu wake wa kulia. Christian Ziga, Ramadhan Chombo, mpira wake unakwenda nje na ni nje kweli. Anaekewa tena Ramadhan Chombo, analazimisha cross ndani huko, Atupele Jackson Green, Collins Opare, bado Christian Ziga, mpira unakwenda nje. Jaribio zuri sana wanatengeneza Biashara United na setup nzuri anafanya Atupele Green, lakini mpira wa kwanza wa Collins Opare unababatiza na mpira wa pili Jackson Green anakataliwa na mpira unaondoshwa na Steven Dua. Kwani Salum Kipaga yule, yeye dhidi ya Ali Lucha. Eric Mwijage ni sehemu nyingine ya kuwa makini kwa Biashara United na kwa Kagera Sugar pia. Ali Ramadhan analazimisha cross ndani, Ambrose Awio, Atupele Jackson Green, foul. Ilikuwa wakati mzuri kwa Biashara United, lakini mwamuzi akasema imechezeka madhambi. Akicheza hivyo Jackson Atupele Green. Ali Ramadhan sasa inawekwa cross nzuri ndani, mpira unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Ali Ramadhan ana jukumu moja sasa la kucheza cross analolitimiza kwa gharama yoyote ile. Baron Okechi anaamua kutambuka mwenyewe. Baron Okechi anachanja mbuga, anaishia kwa Abu Bakar Sabian. Ali Ramadhan alirukwa akacheza ndivyo sivyo. Abdallah Mfuko bado Papi anaikiwa tena Mpapi Nasib Salum, nafasi nzuri kwa Biashara United, anakamata uzuri Ramadhan Chalamanda. Leni Kiso anaukosea. Baraka Yusuf Abeit jaribu kuweka kwa Lucha, anasimama imara Salum Kipaga. Baraka Yusuf Abeit, goal kick ya Ramadhan Chalamanda. Ameucheza uzuri sana Daniel Johannes Mgore akisawazisha makosa. Baron Onyango Okechi anasimama imara sana Ali Ramadhan Kagawa, lakini mpira wake unapotea, wanaopoteza na wao.
Lucha, nice tackle. Alifanya makosa lakini alichokifanya kinazungumzika zaidi ya makosa aliyoyafanya awali. Salum Kipaga anaucheza cross wa kulazimisha ndani huko. Kasim Mdoe anadhibitiwa. James Mwashinga mpira wake unadhibitiwa naye pia, wakiondosha Kagera katika hatari. Anarejeshewa na kunyaka Daniel Johannes Mgore. Kalamanda, na dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Kaitaba. Hakuna lango lililodhurika. Daniel Johannes Mgore akivuna clean sheet katika mchezo wa ugenini dhidi ya Kagera Sugar, wakati akifanya hivyo pia Ramadhani Chalamanda katika mchezo wa nyumbani kwenye ligi kuu ya NBC.